Jioni ya jana, picha za mwanaolimpiki huyo wa mwaka 2008 zilisambaa zikionyesha akisaini mkataba na timu ya El Merreikh ya Sudani, timu aliyoichezea kabla ya kujiunga na Azam FC mwishoni mwa mwaka wa 2014. Leo hii Wawa ametua nchini na kukutana uso kwa uso na kamera ya Azam TV. Swali pekee kwake lilikuwa ni je, kweli amesaini na timu ya El Merreikh? Na kama ni kweli, kwa nini amefikia maamuzi hayo?
But I didn't sign any contract. I signed pre-contract, no contract.
Sikusaini mkataba wenyewe.
Because when I get my injury here, was
Nimesaini mkataba wa awali, haukuwa mkataba kamili. Kwa sababu nilipopata majeraha hapa, bosi Yusuf ndiye aliyenisaidia sana.
Boss Yusuf to help me too much, too much, too much help me. But now when I have injury, nobody talk to me about my contract.
Lakini baada ya majeraha hakuna hata mmoja aliyeongea na mimi kuhusu mkataba wangu.
But me, I'm confused. Then I don't know if I will stay here, if I go another area.
Nilichanganyikiwa. Nikawa sijui kama nitabaki hapa au nitaenda sehemu nyingine.
Then I go to Nairobi to make my family visa because I want to go to holiday in France.
Nilienda Nairobi kuitafutia familia yangu visa kwa sababu nataka kwenda Ufaransa kwa mapumziko. Halafu El Merreikh wakanipigia simu.
Then El Merreikh called me. Then he start chat to me in WhatsApp.
Tulianza kuwasiliana kwa WhatsApp. Halafu wakanipa ofa nzuri.
Then he make a good offer for me.
Nikasema sawa kwa sababu niliwasubiri sana Azam, lakini hakuna aliyeongea na mimi.
Then I said okay, because I wait as nobody talk to me.
Basi ndo nikaona ofa. Nikasaini mkataba wa awali.
Then I see the offer. Then I sign the contract.
Nitaenda kwanza nchini kwangu, baada ya mapumziko na familia yangu nitasaini.
I will go first my country. Then after my holiday with my family, I will sign, maybe.
Labda.
Nikafunga safari mpaka makao makuu ya klabu ya Azam FC kusikia kutoka kwao kwa nini wamekubali kumwachia mlinzi huyo aliyechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mashindano ya Kagame mwaka 2015 wakati Azam FC wakiibuka mabingwa pasipo kuruhusu hata bao moja, huku yeye akiwa mmiliki mkuu kwenye safu ya ulinzi.
Wenzetu wa El Merreikh walinipigia simu jana jioni majira ya saa 11, waliconfirm kwamba wana interest ya kumsajili na kwamba wanaelewa mkataba wake unaisha. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba wanahitaji kufanya naye kazi, na majibu yangu yalikuwa ni rahisi tu kwamba tungependa kuona taarifa zenu mkatuletea ili na sisi tuweze kuzifanyia kazi. Kwa hiyo wameahidi watatuma kwenye klabu yetu hizo taarifa zote, na asubuhi ya leo pia nimeongea nao na bado wameahidi kwamba wataleta, kwa sababu wao ndio wanatupigia. Na kitu muhimu ni kwamba mchezaji alikuwa Sudani jana katika moja mazungumzo ambayo anaongea ile jioni, na yeye pia alikuwa yupo na ni miongoni mwa watu ambao niliongea nao, na hivi ninavyoongea ni kwamba alisharudi, yupo nchini. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kuongea naye. Ni mchezaji wetu na tunaamini ni mtu mzima, ni sio mtoto mdogo. Kwa hiyo atakuwa na lolote la kutueleza kama klabu, na hatuna shaka kabisa na uwezo wake na nafasi yake kwa kucheza mpira. Kwa hiyo ni jambo jema kuona kwamba anapata nafasi ya kucheza mpira.
Serge Pascal Wawa hajacheza Azam FC tangu apate majeraha kwenye mchezo wa hatua ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Esperance ya Tunisia Aprili 10 mwaka huu, katika mchezo ambao Azam FC walishinda kwa mabao 2-1.
Wawa ameshindwa kusimama mwenyewe, wanakwenda kumpatia huduma zaidi. Naam, ameingia Mwantika, David Mwantika.